Exclusive.
Mai, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima. Shikamo.
Mara mwaka hivi unaniogopesha. Mai, umekunywa nini?
Eh?
Anko, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Omari.
Omari, mtoto oji wa Anko Zumo.
Wa kwanza kabisa.
Unajuaje kama ni wa kwanza?
Nao hakika niliambiwa wewe ndo wa kwanza kabisa, ndo kaka lao.
Wewe ndo kakalao. Ah, hebu jipige kifuani kakalao. Asante. Sawa bwana, anajiita kakalao Anko Zumo. Na nili mtoto wake wa kwanza. Kwa yeye ameshatuaminisha, kwa namaanisha kwamba Anko Zumo hawezi kutupinga, si ndio hivyo?
Yeah.
Sawa. Sasa tunataka kujua Anko Zumo safari yake ya uigizaji ilianzaanzaje hadi ikafikia hatua ya yeye kushirikisha familia yake na sio kushirikisha watu wa nje.
Watu wa nje kwanza nashirikisha hapo, nisije nikapasahau. Sisi tulianza tu katika mitandao ya kijamii kuchekesha, tulikuwa tunaigiza wenyewe tu kama tunajifurahisha, lakini baada ya kuona Instagram imekuja na tunaweza tukapata fursa kupitia hiyo, basi tukaona bora tuchekeshe kupitia Instagram kwa kuamini kwamba tutapokelewa na mambo yatafikia mpaka hivi ambapo tumefikia. Na kwa ajili ya familia ni kwamba imetokea tu wakati mnaigiza, kabla unaanza kuigiza, kama utakuwa kuigiza na mwenzio, rahisi sana kuikuta familia yako na kuongea nayo kuliko mtu wa pembeni, kwa sababu mtu wa pembeni ngumu kuamini kama kweli unaweza au huwezi. Lakini kwa vile familia inaweza, kwa hiyo sisi tukaamua familia nzima tuonyeshe vipaji vyetu, ndio vikapokelewa hivyo.
Ilikuwa ni mwaka gani sasa? Kwa sababu umetutajia tu, hujatuambia kwamba mwaka fulani ndo niliona kwamba familia yangu nikae ni discuss nayo kwamba inawezekana hii kitu tukafanya, lakini pia mwaka fulani tulikuwa tunapost clip zetu Instagram. Tunataka kujua vitu kama hivyo hapo.
Instagram tulianza kuposti mwaka 2017, na ambao ndio mwaka huo ambao tumeanza kuonyesha hivi vichekesho vyetu. Ilikuwa mwaka 2017.
Labda kwenye kujadili wewe na familia yako, kuna mtu alikuja kuwashauri kwamba Anko Zumo, kwa nini kwenye kitu mnachokifahamu mnachokiposti Instagram, kwa nini usishirikishe familia yako? Au wewe tu halmashauri ya kichwa chako ilikaa kwamba bana, mimi kama baba na ngoja nishirikishe hiki kitu hapa?
Hapana, hakuna ambaye alinishauri nifanye na familia, na hata mimi mwenyewe sikufikiria kwamba nitafanya na familia yangu. Lakini baada, kama nilivyosema mwanzo, ukitaka kuanza ukitunga idea unafikiria ucheze na nani. Sasa kama mke yupo anasema anaweza, basi unacheza naye, na mtoto vile vile kama anaweza, basi unakuwa unacheza naye. Kwa hiyo kilichofanya kufanya na familia ni kwamba baada ya kutafuta mtu wa kucheza naye yupi. Sasa kwa vile familia tunaweza, ndo tukaingia na familia, na kwa vile mashabiki wamepokea kifamilia familia, basi tukaamua tu tuendelee nayo hivyo hivyo.
Sawa, tutoke kwako wewe, tutarudi. Twende kwa Mama Mai. Mama Mai, baada ya Anko Zumo kukwambia kwamba bwana, inatakiwa tuanze kuigiza sasa kama familia, we kama wewe hilo swala ulilipokeaje?
Halikunishangaza kwa sababu kabla hata hatujaanza Instagram, yani sisi maisha yetu tu ya nyumbani ni kuigiza, ni maigizo. Kwa hata baadhi ya majirani zetu wanatufahamu kwa hivyo. Kwa hiyo hata ilivyofikia kipindi kama tunataka kuingia sasa in deep kwa kupost Instagram, hatukuona cha ajabu, yani ilikuwa kama vile mawazo yetu ni mamoja sababu ni vitu ambavyo tunaishi navyo kila siku.
Sawa, tunajua kuigiza kuna changamoto kubwa, na hususan kwamba kuna sini mtu kipewa inahitaji mtu uonekane yani kama unajitoa ufahamu. Sasa wewe kama wewe yani uliweza vipi kuvaa hivyo viatu afu unajua kabisa hapa nacheza na mume wangu?
No, ile ni sanaa tu, ni uigizaji, siko vile. Unavyoniona hapa ndivyo nilivyo. Kule ni kuigiza tu.
Okay. Wewe kama wewe hujawahi kumshauri Anko Zumo kwamba hizi nafasi kwa kweli mimi sometime nakuwa busy kama mama wa nyumbani, inabidi tumtafute mtu wa jinsia ya kike ili awe anakava nafasi yangu?
Ikitokeaga ina nani, anatafuta mtu mwingine. Kama ninakuwa niko busy, anachukua mwingine, wapo ambao anaigiza nao kama wake zake sometimes.
Hapo hapo kwenye wake zake. Hajawahi kukuletea mtafaruku kwamba mbona hii hapa kwenye kuigiza imepitiliza sasa imekuwa ni too much?
Hapana, kwa sababu kama siku nikiwepo basi na mimi nipo, najua kuna kitu ambacho kitatokea wala kuendelea. Na hata kama nakuwa sipo, hii ni kazi, kwa sababu huwezi kumchunga mtu siku zote, kwa sababu hata kama itakuwa sio ndani ya sanaa ambayo tunaigiza, anaweza kufanya hata nje. Kwa hiyo huwezi kumchunga mtu. Yeah.
Sasa wewe kama wewe ni changamoto ipi unaisema hadi kwamba Sometimes kuigiza na familia, yani kuna kitu kinakuwa kizito. Yaani unatamani kwamba hii nayoigiza na ANKO ZUMO ningepata mtu mwingine ningeicheza vizuri zaidi. Ni changamoto ipi ambayo umeshawahi kuipitia?
Kwa kweli kwenye uigizaji hapana, sijapata changamoto. Kwa sababu tena nikiwa naigiza naye nakuwa huru zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye nimeshamzoea, alafu tumeshaanza hii kazi muda mrefu, tumeshazoeana. Kwa hiyo yani ni wepesi sana. Yeah.
Narudi kwa ANKO ZUMO. Nyie tulieni, wewe na Anko hapa nitakujeni, sawa? ANKO ZUMO, nataka kujua ama watazamaji wanataka kujua kwamba ni ugumu gani unaopitia wewe kucheza scene na mke wako.
Ugumu kwenye maigizo hapana ugumu huo. Labda tu wakati mwingine unaweza ukawa unataka kuigiza, labda yupo busy, unajua yeye ni mama wa nyumbani, anakuwa na mazingira yake na muda unakuwa unapishana, ratiba zangu na zake zinapishana, kwa hiyo inabidi tulazimishe ili tuweze kuigiza. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza kawa busy, labda namkuta anafua na mimi nataka nifanye hivyo, unaona eh? Nafikiri changamoto katika ile bwana mbishano, ngoja nimalize kufua, acha kwanza kufua na nini hivyo, mwisho wa siku tunaelewana, tunapiga kazi.
Hili swali ni kwa nyote wawili. Mmewahi kukwaruzana alafu kesho mnajua mnaenda location na mlishawahi kufanikisha hilo zoezi? Yaani mnajua kabisa kesho tunaenda kushoot, alafu leo usiku mmekwaruzana na hicho kitu mmeshakilinji kwamba kesho lazima tukashoot. Hicho kitu kishawahi kuwatokea?
Ndio. Inakuwaga sio labda kesho, pengine hapo hapo tukashuti hapo hapo tunakwazana. Ishatokea.
ANKO ZUMO, tulia, nitakuja kwako. Wewe sasa ile situation ile huwa unaikabili vipi yani?
Tunazungumza tu, kwani kila kitu si kinazungumzwa. Pengine inaweza ikawa tusifanye kwa muda ule, lakini tukaelewana baadaye tukafanya. Na vitu vingine inaweza ukavisolve tu hapo hapo mkabishana, mwisho wa siku mkaendelea kufanya kazi.
ANKO ZUMO kama vile nakuona hapo umesha panic sasa, shemeji hapo amesha kutoa kwenye mudi. Huwa ile situation ile huwa unaimudu vipi?
Ile inategemea na kitu ambacho mnabishana. Mabishano yakizidi mnaacha kabisa, unaona bwana. Mengine yakizidi mnaweza mkaelewana hapo hapo mkaendelea. Inategemea na mabishano gani. Na mabishano makubwa yanakuwa tu katika kazi kwamba ongea hivi, tuanze hivi labda, kwa nini sianze hivi? Anze hivi, kila mtu anataka ianze anavyotaka yeye, au ongea neno hili, neno hili usizungumze baya, lina ubaya gani? Unajua ile? Ongea au usiongee, ongea au usiongee. Na
Sawa, nataka kujua sasa, wakumbushe wa mashabiki zako kwamba kuna siku hii hapa hii clip mnaiona lakini ishawahi kuleta ugomvi.
zipo nyingi nyingi kiasi kwamba sikumbuki vizuri. Hivi ipi?
Sasa nimesahau, ila ziko nyingi.
Mmoja hapo, mimi najua mtakuwa mnakumbuka. Tuambie ni mmoja hapo kwamba hii kweli ilituvuruga na tuligombana siku hiyo.
Sikumbuki vizuri, sio siri.
Labda nakumbuka kile kilikuwa cha muda mrefu sana. Ilikuwa tunashuti na Mai kile cha simu ambacho sisi tulikuwa tuko busy na simu, halafu Mai yeye anataka kucheza na sisi. Kwa hiyo alirudia rudia sana ile kupiga ile kelele mama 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 baba baba. Kwa hiyo sasa mimi nikaa namuonea huruma, amechoka kila wakati anko anamwambia hapana, rudia tena, fanya hiki. Mimi nataka ulie hivi, ehe, ongeza tena na huku fanya tena, yani kila sehemu anatakiwa apige zile kelele. Kwa hiyo mimi nika namuona huruma, tulikuwa tunabishana bishana sana. Ndio kitu ambacho nakumbuka pia hicho. Lakini
ANKO ZUMO anacheka, kuna kitu. ANKO ZUMO anacheka, kuna kitu amekikumbuka inabidi atuambie.
Nichekesha katika kile kichekesho cha kuita mama mama mama. Ile akasema bando limeisha. Ile ilikuwa wakati anaita baba anatoka huko mama anatoka huko, tumegongana katikati. Sasa ilikuwa Mai tukigongana hivi mama mama, tukigongana pap, ananyamaza kwamba anahisi kwamba baba tumeumia, unaona? Tuambiwe endelea tu kuita mama mama, kwa sababu wakati anaita mama mama ipo nyuma ya kamera. Kwa hiyo mama mama mama, tarukile pu taanguka chini. Anakaa kimya, anahisi kwamba ha, wameanguka kweli nini, unaona? Kwa hiyo bibi alikuwa ana mind mai, bwana sisi tunatuumiza bwana. Wewe endelea tu kusema mama mama. Ndo akawa ameendelea, akajua maagizo. Maana kipindi kile alikuwa kidogo bado hajakuwa kuwa vizuri. Kwa hiyo anahisi kama baba na mama wamegongana kweli, afu ile wameumia.
Sawa. Na nataka kujua ama watazamaji wanataka kujua kwamba tokea mmeanza kushuti comedy ni kitu gani ambacho umewahi kukifurahia mkiwa location, shemeji?
mi muda wote nikiwa kwenye kazi yangu kama na kitu nakipenda na ambacho naenda kukishoot, muda wote nakuwa nafurahia. Labda kama kitu ambacho sijakikubali kidogo naweza nikakifanya tu sababu anko kataka, lakini naweza nisikifurahie.
Anko Zumo, kitu gani ambacho huwa una feel proud ukiwa location kwamba yani hiki kikitokea location, yani wewe kazi yako siku hii inaenda Kitonga?
Ni idea tu ikiwa nzuri. Wakati mwingine unajua unaweza kutunga kitu ukasema ngoja tu hii hapa iende. Kwa hiyo unakuwa sio sana hata wewe mwenyewe. Na hata mapokezi yake hayo kama vile. Lakini idea ikiwa nzuri kabisa wakati mnatunga pale kwa mnacheka, basi unakuwa na nguvu kwamba hii itatembea hii.
Unajiona kabisa kwamba hii bakora.
Unaona kabisa hii bakora hii.
Sawa, sasa hapo hapo kwenye bakora mimi nataka kujua Anko Zumo, je, huwa kuna mtu anakuletea ama anawaleteni idea kwamba bwana fanyeni hiki na hiki, ama tu nyie kama familia mnakaa kwamba bwana tunaona hiki hapa kinaweza kwenda? Nataka kujua hicho kitu.
Sisi hamna mtu ambaye anatutungia, tunafanyaga wenyewe. Kama anko akija na idea analeta, tunaichambua, tunaongezea vitu, tunapunguza, au mimi nikiwa na idea, siku nyingine hata watoto, sababu mkishakuwa familia yote ya kazi, inaweza mtoto akaja na idea. Mkaiongezea vitu au mkaipunguzia vitu mkaifanya. Yeah.
Na kuna idea zingine kuna wenzetu. Maana katika hii Zumo Family kuna wengine ambao hawapo. Kuna dada fulani hivi anaitwa Kadala anaongea Kingoni. Yule naye atupaga idea. Kuna Mamtei yule alikuwa Jumba la Dhahabu naye. Yule tena anatupaga idea. Kuna mwingine anaitwa Maikachu, wote kuna mwingine anaitwa Winnie Kaniki. Wale nao wanatoa idea zao. Tunacheza kama inamfaa acheze huyu, nyingine acheze huyu. Kwa hiyo sisi ni grupu zima ambalo tunasaidiana sana kutoa idea yake. Mtu anaweza kaja idea yake tu ya kawaida tukaitengeneza pale ikawa kubwa na nzuri.
Labda kama familia nyie ambao mmeshajiunga tayari kwenye tasnia ya uchekeshaji, mmewahi kuwaza kwamba kutengeneza wanaita mfano kama Chenga ambayo inaruka kupitia kituo kimoja hapa Tanzania, yani mfano mfumo wa series, mmeshawahi kukaa na kudiscuss hicho kama familia kwamba inabidi twende na soko hili hapa?
Sisi jua tunaandika sana, na mara ya kwanza wakati tunaanza sanaa tulikuwa tunalenga sana watu watuone na watushirikishe katika movie zao. Ikaja tukachunguza mazingira yake yanakuwa magumu wakati mwingine kutokana labda malipo au mauzo. Tukatengeneza sisi wenyewe movie yetu, unaona bwana, na kweli tukaona mazingira yake ya mauzo, lakini ipo inarushwa kama kawaida. Na tukafikiria hilo swala la tamthilia. Ipo tamthilia moja ambayo tunafanya, anafanya Mai. Maana akifanya Mai ndio kashatuwakilisha wote. Kwa hiyo ipo tamthilia, lakini sio ya kwetu sisi. Sisi tunayo hiyo idea na mipango ipo, zipo media zingine zilikuja zikatupa kazi kabisa ya kutunga kwa ajili ya kufanya hivyo, lakini baadaye ikaja kuwa hatukupata nafasi hiyo. Unajua ukishaingia katika tamthilia inabidi kila vigezo na masharti vizingatiwe. Kwa hiyo na gharama nayo kidogo inakuwa ya juu kutokana na idea ambayo tulikuwa nazo. Kwa hiyo kushindwa, yani kushindwa kwa gharama ile ndio inashindikana, lakini tunazo kazi ambazo za kupeleka hizo sehemu.
Hapo hapo. Labda kwenye kudiscuss kwenu mlishawahi kufikiria kwamba kweli tunafanya kama familia, lakini tukimpata fulani kwenye comedy inaweza kutuongezea kitu, mtu kutoka nje?
Mara nyingi tunakuwa tunataka hiyo, tunawafikiria watu wengi wa kupiga nao kazi, lakini unajua kwamba kila mtu kuna jinsi ambavyo ametoka katika sanaa. Kuna wengine walikuwa katika makundi, unaona bwana, kuna wengine wamesomea kabisa. Sasa sisi tumekuja kurupuka katika mitandao ya kijamii. Bado kuna baadhi ya wasanii wanaona kama sisi hatustahiki vile kuwa nao ya kutokana na hizi kazi. Lakini wapo wengine ambao wametupokea vizuri, lakini sasa unajua hata sisi wenyewe tunakuwa bado hatujajiamini kwamba tumuite fulani, inawezekana kama anatuona kama hivi, unajua ile ya
Hapo hapo kwenye kuwapokea, kuna watu wanasema kwamba uwezo wa familia ya Anko Zumo Mai ndo kaubeba. Kuna ukweli ndani yake?
Ukweli naweza nikasema hamna, sijui, lakini tunategemeana kwa sababu vitu ambavyo anavicheza Mai, sisi ndio ambao tunaandaa, sisi ndio ambao tunatunga na kumdirect. Kwa hiyo hata sifa pia ziende basi kwetu. Na yeye kaubeba sawa, pengine kutokana na kipaji ambacho yuko nacho na utoto wake pia. Kwa hiyo pia upande mwingine sio mbaya, ni sawa kwa sababu Mai ni wa kwetu na sisi ndio tumemwandaa. Kwa hiyo mwanafunzi wako akifanya kitu kizuri, wewe mwalimu unajisifu. Yeah.
Anko Zumo, ni kweli kwamba uwezo wa Anko Zumo family unabebwa na Mai?
kwa sisi waandaaji hilo swali kwetu kidogo litakuwa gumu, kwa sababu unajua kabisa mama Mai ni mtoto Na ipo namna ya kumchezesha mpaka inakuwa vile. Isipokuwa hii ni maono ya mashabiki, labda kutokana na utoto wake Mai, unaona, labda kwamba kazi ambazo tunatoa zinafanana, lakini zipo kazi ambazo tunaweza kufanya na Habiba zikatembea zikawa nzuri, au mtu mwingine yote zikawa nzuri. Nafikiri Mai kaongeza cha chandu ya kufanya sisi tufahamike kutokana na utoto wake. Lakini maandalizi yote tunamwandalia sisi.
Sawa, watu wanataka kujua kwamba Anko Zumo kati yenu wawili, yani kama familia, ni nani aliyegundua kipaji chake? Sijui nianze na nani?
Kipaji cha Mai tumegundua wote kweli, kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya mazoezi yetu kabisa, yeye akawa analilia na yeye aonekane katika simu kipindi hicho. Sasa sisi tumfuza analia, tuliona atapiga kelele, tukaamua tu tumwambie basi na wewe igiza, kana kwamba yeye asilie. Lakini bahati nzuri sasa ameongea vizuri, amezungumza vizuri, tukaona basi anafaa. Yeah.
Kwa hiyo hapo ndo safari ya Mai ikaanzia hapo. Na baada ya hapo hakuwahi kusumbua tena labda kuacha kazi hii hapa.
Hapana, hajasumbua tena, hajasumbua tena. Baada ya hapo yeye mwenyewe anapenda, na tukiwa muda mrefu hatujamfanyia kazi anatukumbusha, bwana mimi nataka nifanye kazi. Sijafanya muda mrefu, kwa hiyo tunaenda naye sawa.
Na kipaji chake na anko hapa hivi mama, nani aligundua kipaji chake?
Huyo au unasema hao wengine. Watoto wengine au huyo hapo.
Na watoto wengine.
Hao wanakuwaga ingia toka ingia toka. Wanapohitaji wao basi wanaweza na sisi tukawatafutia kitu wakafanya, lakini na wao wamebezi sana kwenye vitu vyao, kwa sababu hata yeye huyo naye ana kipaji chake na yule mwingine naye ana kipaji chake vile vile. Yani kila mmoja amesimama kwenye kitu chake. Si mama yeye ndo muigizaji.
Unampenda nani? Mwigizaji gani unampenda?
Mzee Majuto.
Mwingine?
Mboto.
Mboto. Unampenda sana. Labda kwa kumalizia, nyi wazazi wake na Mai, akademiki yake anaweza vipi kuperform darasani, lakini pia kuperform kwenye swala la kuigiza?
Swala la kuigiza anafanya vizuri kama ambavyo watu wanaona, wala halihusiani na mambo yake ya shule wala halimbani, kwa sababu sisi kazi zetu tunafanya kipindi cha likizo. Mara nyingi ni likizo na weekend. Ya, tunaandaa vitu vingi, alafu kipindi ambacho anaingia shuleni basi tunakuwa tunaposti kidogo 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 kidogo, na siku tunaweza tukamsimamisha akastopu, tukaendelea sisi kufanya kazi zetu kama kawaida. Ya, na shule anafanya kama kawaida.
Labda kiwango chake darasani hakijawahi kushuka kwa sababu ya kuigiza.
Hapana, hapana. Kadri anavyozidi kwenda kiwango chake kinapanda. Kwa sababu alivyoanza kipindi hicho alikuwa yupo kwenye 10 bora, alikuwa 10, akaja chekechea hiyo, akaja akawa 5, na alipomaliza shule alikuwa ngapi?
Kwa wanne, wanne, watatu, wanne.
Watatu. Watatu. Nakumbuka hata niliposti nani zake, matokeo yake alifanya vizuri. Kwa hiyo akaingia la kwanza, sasa bado vile mitihani bado ndio hatujajua kwamba anakuwaje, lakini anapanda.
Sawa, kwa kumalizia, labda kama familia ya Anko Zumo na kitu gani 2020?
Kazi.
Kazi nyingi, kuna ile movie ya pesa ambayo tuliotoa part 2 inakuja, tayari tushaandaa, bado tu muda wa kutoka, nafikiri kutokana na mambo ya corona tunasubiri kwanza, na kazi zingine zinakuja. Mara nyingi sisi kazi zetu wakati tunazitoa, yani tunakuwa kama ni zawadi ambayo tunawaandalia mashabiki, kwa hiyo anastuka tu hapo hapo kwamba mzigo umeingia yani. Lakini watarajii kitu kizuri.
Mai wage watazamaji? Wage.
Bye bye.
Sema chochote basi.
Bye bye.
Haya. D Exclusive.